Hodi humu ndani. Hodi. He, hivi kuna mtu kweli? Au ndo dada yake ameondoka? Naona kuko kimya. Itakuwa ametoka mara moja. Ngoja nipumzike. Hodi. He, Juliana, kumbe umeshatoka kazini? Nilikuwa sijui kama unawahi leo. Maanake nilijua labda utapitia kwa msukuma wako. Karibu, naona leo umeniwahi. Karibu na Jaki. Mi leo nimewahi kurudi. Nimefika hapa nimepiga hodi kweli. Nikaona kimya nikaamua tu niingie ndani. Maanake nilijua tu utakuwa umetoka. Vipi lakini za huko? Karibu tupumzike, karibu. Asante Juliana. Vipi lakini za kazi zinasemaje? Mimi kidogo nilikuwa nimetoka, nikasema kidogo nikanyoshe nyoshe miguu. Maana si unajua tena kukaa ndani haipendezi. Kwa hiyo karibu sana, japo sijapika. Ha, zako ni nzuri japo kidogo ninakaombea nataka nikwambie, lakini naona kwanza bora tupumzike, nitakwambia. Na kuhusiana na kupika hata usiwe na hofu. Mimi najua ulikuwa umekaa bored hapa ndio maana ukaamua kwenda kutembea. Kwa hiyo mimi naona tu ni vyema tukapike kwanza. Wakati tunapika tutaendelea na kupeana umbea, au unasemaje Dajaki? Haina shida mdogo wangu. We twende tu tukapike saa hizi. Maanake hata mwenyewe njaa inaniuma kweli. Ha, Dajaki kikweli hali haikuwa poa kabisa kazini leo. Bosi ameniita leo ofisini na akaweza kuniambia kwamba kumbe anajua kwamba mimi na Msukuma Rupondeja tuna mahusiano. Kiukweli, niliogopa sana alipokuwa akiniambia. Ndio maana hata leo sijaenda kwa Msukuma, maanake niliamua tu nibaki ofisini niweze kufanya kazi zote za bosi, la sivyo kibalo kisije kikaota nyasi. Ha, pole sana mdogo wangu, ila usijali, ndo changamoto za kazi hizo. We cha msingi usiogope, fanya kazi zako vizuri. Ukipata muda wako wa free, nenda kwa Msukuma wako kama kawaida, sawa? Asante sana Dajaki kwa ushauri wako. Lakini vipi leo, mbona umetoka? Ulikuwa wapi? Au umepata bwana huko? Uniambie, manake wewe kwa unapenda siri, mambo yako unafanya chini chini, hautakagi hata tushirikishane. Hebu niambie leo ulikuwa wapi? Ehe, ila na wewe mdogo wangu, hamna kitu. Mi nilikuwa nimekaa tu hapa board, nikaona nikaenda nikazulule kidogo, manake nilikuwa najisikia vibaya sana kukaa hapa peke yangu. Kwa hiyo usihofu kuhusiana na hilo. Mi nikipata bwana mpya nitakwambia, kwa hiyo usiwe na hofu. We kaa tupike tule, maisha yaendelee.
He Dori, mambo vipi? Za huko Ulaya? Naona siku nyingi hatujaonana, nikaona hata nikukumbuke mara moja tuweze kuongea hata ka video call, maanake ni siku nyingi sana tujaonana, na mimi nimekumisi kweli tembo wangu. Unakuja lini huku Bongo?
Ha, zako nzuri tu. Kikweli hata mimi nimekumisi Msukuma Rupondeja. Hivi karibuni tu nitakuja huko Tanzania tuweze kuonana. Kwa hata usiwe na hofu kuhusiana na hilo. Mimi huku niko poa, naendelea vizuri na masomo. Nashukuru hata kwa ile hela ulionitumia, imenisaidia sana Msukuma. Kikweli nimekumisi, lakini hivi karibuni nitakuja. Usijali tu Msukuma, hivi karibuni mimi nitakuja huko na utaniona. Ni mwakani tu hapa ninamaliza mara moja chuo nakuja. Imebaki miezi michache tu Msukuma nitakuja. Kaa usiwe na hofu. Mimi ni wako. Nakupenda sana Msukuma. Kwa hiyo usiwe na hofu, mimi nitakuja.
Mi sina hofu kwa kweli, mrembo wangu Dori. Mi najua tu nitakuona na hivi karibuni tu utakuja. Sasa mimi nilikuwa tu nataka nikujulie kahali kidogo, maana nilikuwa nimekumisi kwa kweli mno. Na hivi tu hapa kidogo naona tutachati baadaye, maana naona kuna kamlango kanagongwa hapo, nahisi kutakuwa kuna kamutu kanataka kuingia. Ngoja nikakaone mara moja mama yangu. Sawa, haya, kwa heri, tutaonana muda mwingine, Mungu akipenda tutawasiliana, ila endelea kujitunza mrembo. Hii karibu Maawa, sikutegemea kama utakuja muda huu. Naona nilivyokuelekeza tu umekuja moja kwa moja, hata hujapotea. Uko vizuri.
Msukuma, una hofu na mimi? Mi ni mjanja. Hata hivyo kilichonifanya niweze kufika moja kwa moja ni penzi lako wewe ndio lililonileta hapa moja kwa moja.
Nisingeweza kupotea kabisa. Hata hivyo kwako hapa inaonekana ni mtu ambaye unafahamika sana.
Sawa Jackie, hakuna shida, ila nitakacho kuomba kitu kimoja. Kile kitakachoendelea hapa basi kibaki siri yangu mimi na wewe. Singependa kuona Juliana anakijua. Maana si unajua tena Juliana ni mkorofi. Hii baba akijua sijui tutakuwa kwenye hali gani. Kwa hiyo mimi nakuomba uweze kuwa tu msiri.
Usijali kuhusu hilo Msukuma, mimi nitafanya siri na hakuna atakayeweza kujua kama mimi na wewe tuna mahusiano. Kwa hiyo usiwe na hofu.
Haina shida baba, we jisikie uko nyumbani. We kula, jisevie, jisikie uko nyumbani baba. We kula, enjoy, kunywa, jigaragaze. Maanake mimi mwenyewe nimekupenda kweli kwa kweli baba. Hii.
Aisee, leo kuna baridi sana. Ngoja niende kwa Msukuma wangu mara moja. Huenda kanipa joto. Nimfuate huko huko. Na dada yake hata yupo. Sijui ameenda wapi. Ngoja mimi niende mara moja kwa Msukuma.
Karibu mama, hapa ndo nyumbani kwangu, hapa ndo chumbani kwangu baba. Jisikie uko nyumbani.
Asante, naona ni pazuri pia.
Hii, huyo ni nani sasa anayegonga saizi? Anayekuja bila taarifa nyumbani kwangu? Nagonga gonga tu mlango, ni nani huyu? Unanitia wasiwasi.
Ha, Msukuma, hivi ni wewe kweli? Ni wewe kweli unanisaliti na dada yangu Jackie? Oh jamani, kwa nini lakini we Msukuma? Nimekosea nini mimi? Mbona unifanyia hivyo? Wewe ni wa kutoka na dada yangu kweli?